Mtazamaji, tuna mimi, wewe na hapa wote tunasikiza voice note ya shemeji yetu. Ni voice note au nini? Phone record.
Hii ni full recording.
Au record mkiwa mnaongea?
Wakati tunaongea, kwa sababu mimi huwaga najirekodi.
Sawa.
Mambo Shem.
Safi, kwema.
Kwema, sijui wewe.
Niko poa. Vipi mwenzangu wa jambo?
Sijui mimi.
Hujui tena shemu?
Ya maana siku yaani kama mawiki sasa hivi simuelewi rafiki yako.
Hapana shemu, labda kwa sababu yuko busy.
Sio yuko busy kwa sababu sasa hivi kila kitu nachomwambia hanisikilizi, sio mwelewa kama mwanzo. Shida zangu sasa hivi ni za kwangu peke yangu. Hani kabadilika sana.
Mara mwisho kutafuta lini kwani shemeji yangu?
Jana last time niliongea naye nikamwambia naelekea hospitali, hajaniuliza mpaka sasa hivi naendeleaje.
Sasa pole sana shemeji yangu.
Shapoa vipi lakini Shem?
Safi, uko poa?
Shem, mimi tunakumisi.
La, mimi nimekumisi pia shemeji yangu. Ila nikipata muda huko mimi nitakuja kukusalimia.
Shem, samahani kama utojali lakini
Ndio.
mi nahisi kama sasa hivi sina hisia tena na mwanao.
Ndio.
Alafu nahisi kama kuna mtu nimetokea kumpenda zaidi kuliko hata unavyompenda rafiki yako.
Ya, kwa nini una mama maamuzi hayo shemu?
Ah?
Tulia, tulia kaka.
Kwa nini una mama maamuzi hayo?
Tulia kaka ukae. Tulia kaka.
No, Shem, kiukweli nimetokea kukupenda wewe.
Ah.
Uko very kind, unajali, una at least nikiwa na shida sasa hivi unanisikiliza.
Mm. Ah, shemu kwa kweli. Ah, hapana shemu.
Shem, tafadhali naomba usifanye hivyo please.
Hapana shemu. Unajua ni kwa nini?
No, Shem sikiliza, hatojua. Na pia naomba usimwambie.
Sawa. Hapana, issue sio yeye kujua.
No, Shem sikiliza.
Sasa
Shem sikiliza, nilishamwambia kwamba mimi sina hisia naye sasa hivi.
hapana, kitaniharibia shemeji yangu. Nikisema nikubali,
Hatojua, kwani utamwambia?
kumwambia mimi sawa,
Shem, tafadhali usifanyie hivyo please. Shem, unajua ni wa kiume naelewa, si ndio?
na shemu kwa kweli bana.
Naona unaelewa, kwani Shem mimi na kasoro gani?
Hapana, hakuna kasoro yoyote, na ndio maana hata
Shem bana, mimi nimetokea kukupenda, usinifanyie hivyo please. Na sitamwambia.
sawa shemeji yangu.
Niamini nitakuwa na katili tu.
Shemu,
Abe.
nipe nafasi basi ya kunisikiliza na mimi.
Ushahidi kabisa nimekurekodi kabisa.
Wewe unashindwa kukataa.
Yaani hilo swala kwanza litakuwa ni gumu kutokana na yeye shemeji yangu.
Sio mimi hapo wangu.
Naheshimiana naye sana sana tena sana.
Shikilia bomba. Unashindwa kuangalia.
Kwa hiyo
Mbona hapa kama maongezi alikata?
Hapo alikata kwa sababu hapo nilikuwa natoka kazini. Ila baadaye kwanza hapo nilibidi nikate simu ghafla kwa sababu ndio navuka mataa pale. Ila baadaye nilivyorudi nikampigia, sikiliza hiyo ya pili.
Kumbe kuna ya pili. Ah, hii hapa nimeona.
Kuna ya pili hii ya chini yake.
Tusikilize kaka au tuachane?
Ili aamini, blaza mimi naomba tusikilize ili tuondoe utata. Kwani shida iko wapi? Yeye asikilize.
Hii ni voice note ya pili.
Hivi
Mimi shida yangu usikilize, usiniambie hivi wewe.
sasa nisikilize nini?
Mimi shida yangu mimi usikilize kwanza. Wewe sikiliza kwanza hapa. Kwani shida iko wapi?
Kaka mbona unashindwa kukataa?
Kaka ngoja kwanza. Hii sauti ni ya shemeji sio?
Ya kwake mwenyewe.
Sasa mbona kama mwana hana makosa kaka?
Wewe unashindwa kukataa rafiki yangu.
Mwana hana makosa kaka.
Issue sio kukataa, sikiliza.
Wewe unajua tulipotoka.
Kaka.
Wewe unashindwa kujua kwamba shemeji yangu mkatae.
Kaka, kwani unaona kusikia kama nilikataa hapo?
Wewe unashindwa kukataa mpaka mwisho.
Wewe kusikia nilivyokataa, wewe kusikia nilivyokataa. Ukusikia? Au anatafuta lawama kwa sababu mwanzoni nikasema mimi ndo nimemtongoza, si ndio? Mwanzoni kabisa mimi ndo nimemtongoza. Nikamwambiaje hapana mimi sijafanya hiko kitu. Sasa nimekuonyesha kwa mfano kukurekodia kabisa. Wewe mwenyewe umesikiza kilichotokea hapa au unataka nini sasa hivi? Unachotaka ni nini? Sasa sikilizisha ya pili hapo ili asikie.
Hii ya pili tusikilize au tuachane?
Hii ya pili asikie ili aamini. Asije kanaona mimi mbaya akanihukumu wala rafiki yangu.
Sema mimi naona inatosha kwa sababu unajua ukiendelea kusikiliza mwana anaumia hapa.
Sasa
Au tusikilize? Ah, mimi napenda umbea, kwa hiyo acha tusikilize.
mambo shemu.
Poa.
Ah, samahani shemu, mleba nilikuwa niko busy ndio nimerudi nyumbani hapa.
Pole.
Asante sana shemeji yangu. Sasa Hivi ile issue ni kwamba uko serious au inakuwaje? Kwa sijaelewa.
Sababu inabidi mimi
Kwani shemu naishi nakutania?
Unaona manake anasisitiza. Manake mwenyewe tayari kataka.
Ah, unajua
ilibidi niulize.
Manake mwenyewe kataka.
Shemu mimi naitwa matani lakini.
Si unanielewa? Yeye mwenyewe ametaka kwa sababu haiwezekani
Lakini sikiliza hapo.
hapana.
Sasa shemu
yaani umekata simu afu unapiga afu unamuuliza vizuri.
Hebu ngoja tusikilize, sikia. Tutoe utata.
Manake nini?
Ngoja tusikilize kama ni kweli.
Manake ametaka, si ndio?
Ngoja kwanza, sikiliza kwanza. Wewe sikiliza hapo.
Umesikia? Ngoja tusikilize.
Angalia, wewe ana eti serious
Ngoja tusikilize. Ngoja tusikilize kama kweli maana sikia, tulia kaka tusikilize.
unajua jamaa serious yake
Ujue Frenki unafujo.
Sikiliza mjomba.
sana.
Wewe
Frenki unafujo kaka.
Huwa ashazingua muda mrefu.
subiri, subiri kwanza usikilize.
Frenki unafujo kaka. Ngoja tusikilize. Ngoja tusikilize kama kweli alitaka.
Wewe sikiliza kwanza hapo.
Ngoja tusikilize.
Oh.
Mambo shemu.
Poa.
Samahani shemu, mleba nilikuwa niko busy ndio nimerudi nyumbani hapa.
Pole.
Asante sana shemeji yangu. Sasa hivi ile issue ni kwamba uko serious au inakuwaje? Kwa sijaelewa.
Kwani shemu naishi nakutania?
Ah, unajua utani upo.
No, shemu mimi naitwa matani lakini.
Anauliza eti.
Hapana, hatuna matani.
Sasa shemu I mean namaanisha.
Basi mimi nimekuelewa shemeji yangu. Ila basi mimi naomba kitu kimoja. Mimi naomba jamaa asilifahamu kwa sababu akilifahamu
Umeona? Umeona? Mimi nilijua kwa sababu huu nilijua tu kwamba huu alikuwa anammendea muda mrefu.
Sio kujua kaka. Issue ni ngoja kwanza. Subiri kwanza, subiri kwanza.
Huyu alikuwa anamtazama kijicho chongo, yani kwamba huyu anamtaka.
Sio kichongo. Kaka, alianza kumtongoza mwenzake nani hapo? Wewe tumesikiliza wote hapo.
Wewe kwa nini umemfuata tena mara pili?
Lawama ya hospital umeisikia hapa?
Wewe mbona umemfuata tena mara pili?
Sio shida nifuate mara pili, shemeji yangu lazima mimi nimpigie nimuulize yuko serious kweli leo jambo.
Sasa yaani angekuwa mtaki, nisikize.
Afu sema kaka unajua nini? Sikia.
Yaani kama angekuwa mtaki huyu hapa asinge hata mtafuta. Sio unaelewa?
Kweli kweli, lakini kaka unajua nini?
Asinge hata nini?
Uonge kwa mwana hapa usingemtafuta tena.
Siwezi kwa sababu huyu rafiki yangu. Sio unaelewa? Rafiki yangu huyu shemeji yangu tena anampigia shemeji yangu hapo.
Ila kaka wanawake wana mitego kaka. Mtu anakutega kaka.
Mtego gani kaka, mitego gani? Mitego gani?
Hamna mwenyewe.
Umesikia kaka? Mimi naona kama huyu mwana kwa upande fulani makosa ana. Ngoja kwanza, hebu kwanza kaka. Kwa hiyo kwanzia hapo mkaanza mahusiano.
Huyu makosa nayo.
Kwanzia hapa sio kama mahusiano yalikuwa kivile. Of course sawa, nyumbani kwa nikipigia simu kweli alikuwa anakuja. Kwa mara
Ja.
Unaona? Yaani mpaka nyumbani anamleta. Mpaka nyumbani anamleta.
Kaka. Basi, sikia kaka.
Maana tayari.
Nyumbani alikuwa anakuja?
nyumbani alikuwa anakuja.
Sasa wapi kafanya nini?
Alikuwa anakuja.
Alikuwa anakuja yeye nyumbani.
Kwa amekuja kama mara ngapi?
Amekuja mara moja.
Wewe unaishi mpakani.
Wewe.
Mimi naishi mpakani yeye. Sio mbali, ni hapo tu.
Amekuja.
Amekuja.
Wewe mara mwisho kuja kwako lini?
Mitango iliyopita.
Wewe amekuja lini?
Amekuja juzi kushinda jana.
Kesha
Hebu kaka kwanza. Ngoja kaka, ngoja kwanza. Kaa kwanza, kaa kwanza. Kaa mwanangu.
Sio kweli. Tulia.
Unakosea, hivyo unakosea. Ukifanya hivyo unakosea. Hivyo unakosea. Kwani kaka unataka mpigane?
Tulia mwanangu, mimi nakuheshimu, napenda kuheshimu. Tulia.
Kabisa kaka. Usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Tulia.
Huyu mwana sijaona kama anakosa kubwa. Kibinadamu hata kaka ungekuwa wewe lazima ungeingia vishawishi kaka. Kuna watu wana vishawishi. Umesikia kaka? Cool, cool. Da. Kwa mwanangu kabisa kweli ulishindwa kukaza mwanangu kwa shemeji.
Issue sio kukaza. Kwa sababu alinipigia simu siku ile mimi nikamtext nikamwambia mambo poa, vipi safi. Umekula? Mimi sijakula shem. Nikamwambia basi poa, haina noma, mimi ndo naelekea kula.
Umesikia kaka? Mimi naamini kilichotufelisha kwa huyu dada ni masuala ya sasampa tu. Yaani wewe unaonesha kidogo hapa upo vizuri. Alafu mwana anaonyesha hapa upo vizuri. Maana mwenzako kidogo simu moja akipigiwa ametoa hela. Dali alisema anauma, hajathibitisha kama anauma akatuma 50. Sijui kula nini anatuma hela. Tutafute hela kaka. Tunatafuta suluhu ya hili jambo, lakini mwisho wa siku tutafute hela kaka. Tutafute hela kaka. Tutafute hela kaka.
sio kwa kumchukua shemeji.
Sawa kaka, ila tutafute hela kaka. Haswa mwanangu ziongezeke. Maumivu ya mapenzi unayopata ndio yakupe nguvu ya kuhaswa na kutafuta kaka. Riziki. Inaonyesha hapa mwana huyu ametuzidi tu kwenye masuala ya maokoto sasampa. Sio umelipata mwanangu? Changamoto hiyo. Kwa hiyo siku alivyosema ajala ni fresh uka clear.
Mimi nika clear si shemeji yangu na amekuja kama hivyo, mtu anakuambia mimi nina njaa, sasa unafanyaje?
Uone kama ulikuwa unamtengenezea mazingira ya shemeji kushawishika kuwa na wewe na kumwacha mwana.
Sio kutengenezea mazingira, akili ya kwake mwenyewe. Akili ya kwake mwenyewe. Kwa hiyo kama yeye alitaka hivyo, sasa mimi nitafanyaje kaka? Na mimi mwanaume nina hisia pia vile vile.
Sikia kaka, tufanye kitu kimoja. Sikia. Kwanza unaamini maelezo ya huyu jamaa, unataka ujue ukweli? Au tuishie hapa kwamba umeshajua ukweli basi?
Hamna.
Huwa anasema si mara mwisho kuja juzi. Wakati mimi nilimpigia wiki iliyopita, yaani mwisho wiki iliyopita hajaja. Afu anasema mara mwisho juzi.
Wewe ulimuhitaji hapa katikati sasa?
Nilimpigia sana mbona?
Akasemaje?
Aliniambia sijui yupo kwa mama yake, anamwangalia mama yake, sijui anaumwa sijui wewe.
Mama yake? Ni kweli hiyo lini ulimpigia?
Yule juzi kati tu hapa Jumanne.
Wewe alifika lini?
Mimi alifika juzi.
Sasa juzi ndio Jumanne.
Kushinda jana ndo alikuja. Ndo alikuja nyumbani.
Sikia, mpigie simu shemeji. Alafu kisha mpigia, mwambie unaumwa. Sijui umenipata? Aje nyumbani kwako. Wewe unaishi maeneo gani?
Mimi nipo Magomeni.
Magomeni.
Ndio.
Mpigie. Mwambie na mimi bwana sijisikii vizuri naumwa, naomba uje nyumbani kwangu. Lakini pia brother na wewe mpigie. Mwambie sikia naumwa, naomba uje nyumbani. Wewe mpigie, aanze mmoja mmoja, ataanza nani?
Anze tu yeye.
Utaanza wewe.
Poa.
Mpigie, mwambie wa mwanangu mimi naumwa, najisikia vibaya kinoma, naomba uje nyumbani. Baada ya wewe brother utampigia, mwambie pia naumwa, nataka uje nyumbani, tuone ataenda wapi. Mtazamaji, wote wampigie simu wamuombe kwenda nyumbani kwao. Wapi ataenda? Mimi nipo hapa. Twende brother, mpigie.
Mimi na simu ndogo hapa.
Simu ndogo. Sasa simu ndogo, watazamaji wangu inawezekana sauti wasisikie vizuri. Una simu kubwa?
Ah, sina.
Tumia yangu. Unaweza kujitambulisha kwamba nimeazima simu.
Fresh.
Jitambulishe kwa maana nimeazima simu. Maana hii watazamaji wangu hawatopata sauti nzuri, hawatopata kitu kizuri. Tunataka tusikie shemeji. Nitajie namba yake.
07 45 40.
40. Hii hapa. Iweke vile vile ukiana. Mwambie bana ni fulani hapa naumwa, naomba uje.
Halo?
Halo mpenzi, mambo?
Poa.
Frank hapa, unaongea na Frank hapa. Nimezima simu mara moja.
Simu yako yapata lini kwani?
Imezima chaji sasa, kwa hiyo nikasema ngoja niazime simu mara moja ili mradi niweze kutafuta kwa sababu nina shida kidogo.
Mhm. Niambie.
Najisikia vibaya sana leo, yani naumwa, najisikia vibaya kinoma, nashindwa hata kutoka nje.
Mhm.
Kwa hiyo kama ikiwezekana naomba uje nione kidogo.
Pole. Hivi uko serious unachokiongea Frankie?
Kweli yani hapo unaponisikia yani nimejifunika gube gube, yani sijielewi, siwezi kabisa.
Frankie, sikuambia kwamba niko namwangalia mama wewe.
Sawa, lakini ndio linaambia, ila fanya uje basi. Njoo mara moja.
Kwa hiyo nataka nimwache mama yangu nije kuangalia wewe. Hivi kweli unanijali hata kidogo?
Njoo hata mara moja. Yani wewe unashindwa
Mimi mara moja si nimekwambia mama yangu anaumwa.
na mimi sasa naumwa, njoo uje nione.
Mama kama sio mtu mzima, kwa hiyo mama yangu na wewe wa muhimu ni wewe. Hata ingekuwa ni wewe nimekwambia mwache mzazi wako uje kwangu naye. Ndio mnasema kama wanawake tuna roho mbaya.
Hamna, yani unajua kuna nafasi ya mzazi.
Mimi siwezi kuja, mama yangu anaumwa na unajua hilo, niko mbali unajua.
Nisikize, kuna nafasi ya mzazi na mimi. Kwa hiyo haiwezekani. Karen. Karen.
Sikia sasa kaka. Wewe mpigie na namba yake si unayo? Mpigie. Kaka wewe amekataa, usiwe na wasiwasi, wewe tulia kaka. Bora ujue ukweli, utafute maisha mengine, wanawake hapo kibao kaka.
Lakini Karen mimi nimetoka mbali.
Kaka, wewe hujapigwa tukio kaka, watu walipigwa matukio, tulia. Hapo kaka unaweka loudspeaker tu afu unaweka simu kama mwana. Hii hapa mic.
Halo?
Mambo Karen.
Poa, vipi?
Safi mzima.
Oh, sorry. Niambie baba.
Safi, uko poa?
Unaona?
Niko poa, sijui.
Safi, so ni uko wapi?
Niko tu home hapa nimestay.
Umekula?
Yeah. Yeah.
Angalia.
Niko home hapa.
Mm.
Siko poa kabisa, najisikia homa, naumwa yani.
Pigia maana sio mara moja.
Toka jana nilipotoka kula pale, siko poa kabisa yani.
Sio mara moja tena.
Yaani shida tena mwanaume wangu.
Yaani najisikia kama hali ya homa sio homa, malaria sio malaria. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji hapa niende hospitali, ila nilikuwa nahitaji msaada wako kwanza hapa. Kama unaweza kufika, kama unaweza
Kama utajali naweza nikaja.
basi of course fanya kitu kimoja.
Angalia yani.
Sawa?
Mhm.
Kwa hiyo kama utaweza ku request hapo, hebu request njoo nyumbani mara moja.
Sawa, sijali, ngoja basi nijiandae mpenzi wangu.
Na basi poa.
Nikuletee
Ah, chochote tu, chochote kile nitapokea.
Okay, poa, nakupenda.
Nakupenda pia.
Poa babangu.
Ah, poa. Sijui umesikiliza kaka? Ah, kaka sijui umesikia?
Yaani mpaka wanaulizana nikuletee nini. Shaamua. Mwanangu ameamua kunitosa.
Ah, sasa amekutosaje kaka? Hapa tatizo anaonekana mwanamke kaka. Mwanaume mbona anaonekana hana tatizo? Hata kama ana tatizo sio kubwa. Tatizo alilofanya yeye ni kutokuambia tu.
Hiyo
Lakini sasa mwanamke kwanza wewe umempigia anakuambia mama yake anaumwa, ni ameongea shombo kibao. Kwa maana amelainika. Tunafanyaje? Tunaachana na dem tumpigie hapa tumchane kwamba mimi na wewe basi, au tunafanyaje? Au tuende geto kwa mwana. Tukaone kama kweli atakuja. Tuone nini kinachomvutia ambacho si hatuna.
ila siwezi kuambia hapo, kaongea tu.
Kwa hiyo uamini kwamba kweli inawezekana na.
Hapo kaongea tu.
Kwa hiyo naamini kwamba kati ya wewe na huyu nani anampenda huyo mwanamke?
Mimi najua yule ananipenda na mamake anaumwa serious. Mimi hadi kwa mamake mimi kuna wakati nilishaendaga. Sio unaelewa?
Kaka, huyu amemjibu hapa sasa hivi kwamba yuko free kwa nyumbani kwao. Wewe unasema mama yake anaumwa kaka, umerogwa, umepoa nani nani?
Hamna, mimi namjua.
Ah, kaka, wamekuendea ngende.
Kai namjua.
Umepoa nani ulimbwata kaka?
Namjua mimi. Namjua mimi. Sio unaelewa? Kai namjua mimi.
Kwa hiyo uamini kama kweli anaumwa. Wewe uamini kama ataenda kwa huyu jamaa.
Hawezi kwenda.
Sikia mzee, to request.
Mamake anaumwa, mamake anaumwa. Wewe umemsikia hata mwenyewe.
Ah, sawa, mama yake si anaumwa. Wewe umesema mwanangu kwa wapi? Kwa wapi?
Mpakani tu.
Mpakani, sawa. Kwenye huko kwenye nani naandikaje? Kwenye nani? Kwenye hapo ya
Tunaandika mpakani, serikali za mitaa pale.
serikali za mtaa.
Eh, serikali za mitaa.
Sawa. Wewe tuna request tunaenda kwa mwana.
Poa.
Kameramani, jipange tunaenda kwa huyu mwana. Maana mshikaji uamini.
Kwa sababu unasikia huyu mamake anaumwa.
Wapo ameshaonekana unasalitiwa, ingekuwa ni issue kufanya kuchukua maamuzi. Mama yake anaumwaje wakati wewe amemwambia yuko free brother?
Mamake anaumwa. Mimi kwa mamake ana matatizo namjua. Sio unanielewa? Na nishaendaga mara kwa mara kumuona. Sio unanipata hapo? Lakini kwa dakika za mwisho anasema huyu anaposema kwamba eti anakuja, sio kweli. Hawezi akaja. Hawezi akaja.
Unaona bando kaka tu request. Mtazamaji, mimi na request nataka tukaone kila kitu mambo hadharani kwa sababu brother hapa kwanza yani inaonekana kuna vitu haviamini. Unaweza ka request? Naona hapa mimi sina bando. Tuna request mzee, tunaenda. Kabisa.
Sawa.
Una uvumilivu.
Uvumilivu nao.
Una kifua.
Kifua nacho.
Kaka mimi naona huyu tungeachana naye. Tungewekeza tu kwenye kutafuta hela kaka, wanawake wapo.
Hamna. Unasikia? Mimi nimetoka naye tangu, unaelewa? Tangu shule. Sio unaelewa? Ananijua vizuri, anapajua kwetu na napajua kwao. Anajua wazazi wangu na najua wazazi wake. Sio unaelewa? Mpaka huyo swala la mamake huyo anaumwa. Mamake anaumwa moyo.
Basi sawa.
Unaelewa?
Ah, sawa sawa sawa.
Shaendaga hadi kumuona.
Sawa.
Mara kibao tunaendaga tunampelekea matunda nini, lakini dakika mwisho hapa eti amwache mamake aende kwa nanili.
Sawa.
Sio kweli.
Nisha request hapa mtazamaji. Nisha request mtazamaji. Nisha request. Simu yako hapa brother. Wewe upo tayari?
Mimi niko tayari.
Upo tayari kutuonesha ukweli?
Mimi niko tayari kuonyesha ukweli.
Kwani wewe unampenda wewe kuliko mwanamke wako wa mkoani Grace?
Ah,
Na unampenda?
amna, sio sana.
Yaani huyo anataka kwamba yani kaingia ili kuniharibia tu.
Sio kuharibia kaka.
Huyu kaingia kuniharibia kwa sababu haiwezekani.
Lakini mwenyewe si umeona kwani kaka, si nimepiga simu, nimekusikiliza rekodi hapo.
Subiri kaka, wewe huna wa kwako kwanza.
Ah.
Huna wa kwako na kwa nini umemwacha?
Kaka, wewe umesema na mpenzi wako Grace.
Yeah, yuko lakini yuko mbali.
Sasa kati ya Grace na huyu nani unampenda?
Ah, sasa kwa kuharibiana kaka.
Ah, sema ukweli Grace, maana inawezekana anaona na ile content.
Kwa sababu haiwezekani.
Ndio nakwambia kuharibiana huko.
Kuharibiana vipi kuwa muwazi? Maana yake unampenda sana demu wa jamaa kuliko sasa hivi kuliko demu wako.
Huyu
Hamna.
wa kwake anaye lakini analetea mimi sasa.
Wewe unampenda yupi? Bwana jamaa shamnogea miuno ya Kimakonde. Miuno ya Kimakonde, miuno ya nyumbani.
Unaona cheka? Unaona ya kufurahisha.
Ah, nifurahishe, mimi nimefurahi tu kaka. Maisha.
Sasa unafurahi nini?
Sasa kaka unaanza kunipandisha hadi mimi kaka, maisha mafupi.
Hamna hayo mambo
Maisha mafupi kaka, nisifurahi kweli kaka.
nisikize unafurahije mimi mwanangu?
Mimi nimechekelea huyu mwana inapoonekana anashindwa kumwacha mpenzi wako kisa, yani anashindwa kumwacha mpenzi wake kisa
Mwanangu
Huko kuharibiana mimi
mpenzi wako.
yani
nakupanga sasa.
Eh?
sikiza.
Yaani umezingua.
Yaani wewe sio kunifanyia mimi.
Mimi sio mimi nakufanyia hivyo kwani
Yaani kama anazingua wewe au huyu, ukweli tutaujua.
Rafiki ya
Tume request tunaenda Mwenge, wasiwasi wenu nini?
wa kwako naye.
Hapa tumesha request tunaenda Mwenge, sasa wenu nini?
Haina noma. Hello. Na kidogo imekaa.
Ndio jamaa, itakuwa amefika, twende. Jamaa itakuwa shafika, jamaa ambaye tumemrequest, hatuna gari. Wapo. Hapo tujitahidi wanangu, maana na majukumu mengine. Lakini wewe unaweka kwamba wala kumapproach wala nini.
Mimi sikumapproach, wewe mwenyewe ulisikiliza rekodi pale. Uzuri mwenyewe ulisikiliza rekodi. Ah, ili amini twende.
Sasa ataumia zaidi.
Ah, ili amini. Kwa sababu si anataka evidence. Twende akaone.
Basi hamna noma. Bana mtazamaji, tunaelekea Mwenge mpakani kwa mshikaji hapa kwenda kuona ukweli ni upi. Wanakwaje? Ndio huyu mwana tuna request. Ah, inakuwaje mwanangu? Fresh. Ah, poa tuingie hapo. Oh, yani kitu kikubwa ambacho nahisi labda kinamfelisha mwanetu nini mpaka mtoto wa kike anakuja kusema ana hisia naye?
Ila mimi naona ni kwamba mshikaji mwenyewe hajipendi.
Hajipendi kivipi?
Yaani mwenyewe hajipendi. Yaani hata kuvaa kwa wewe unaona hata kuvaa kwake. Yaani changamoto ni kuvaa kwake. Hajipendi.
Mwanangu mimi
Kwani kaka kuvaa inaweza kuwa sababu ya mtu kukupenda?
Inaweza kuwa sababu, sio watu wa kike mtu akapendeka kitu kidogo. Sasa kama ile kashaishika kwa hela.
Wewe unaamini amekupenda kwa ajili ya kuvaa na utanashati?
Ni hela, kwa sababu yeye mwenyewe hukumu yake, sio dharau, yeye hukumu yake moja kwa moja mtu wa kike aliniambia kabisa mimi sijakula, jamaa hajanitumia hela.
mwanangu hizo dharau sasa. Hizo dharau.
Sasa ukizingatia wewe ni nini sasa hapo?
Hizo dharau. Una hakika?
Sasa mimi waliopewa.
Kaka, wewe unaamini labda sikia kaka, umesikia?
Sio kweli, sio kweli.
Waliopewa.
Kaka umesikia? Ah. Kikubwa kama sio kweli, ukweli tunaenda kujua huku. Lakini unaamini kwamba huyo mwana labda amependewa nguo na kuvaa pesa?
Wewe shida nguo? Nguo gani sasa unazungumzia wewe?
Wewe mwenyewe kaka, si unaona mwenyewe.
Nguo gani unazungumzia wewe?
Sasa pale mwenyewe simu anafanya kuomba rafiki yangu ya kupiga, wewe unafikiri kuna nini hapo?
Hata kama
Simu?
Anafanya kuomba eti wewe nisaidie simu mwanangu ni.
Simu si anayo, simu si unayo, simu yako iko wapi?
mwanangu
Sasa ningempigia kwa simu yake pale, mbona alishindwa kumpigia kwa simu yake?
Ah, mimi ndo nilimuomba kwamba atumie simu kubwa ili watazamaji wangu wapate sauti nzuri. Lakini simu si anayo, simu yako iko wapi?
hizo dharau. Alafu James mwanangu, James hizo dharau.
Simu yako iko
Sasa mimi nakuja na
James hizo
wapi?
ukweli
dharau. Mwanangu una
Si hapa simu yake. Si hapa simu yake.
Sasa utaisaminisha na simu hii kaka?
Eh?
Utaisaminisha na hii simu?
Sasa kaka unaona umekushindana?
hizo mimi nisikize, yani mtindo wako
Ni kwamba hela, yani changamoto ni hela. Yaani issue ni hela.
Kaka mwenye iPhone, mwenye kibata, wote tuna simu na tunapata mawasiliano.
Hali hatuwezi kulingana mjomba.
Mimi siamini simu inaweza kuwa sababu ya mtoto wa kike kukupenda.
Sasa amempa hela sasa.
wewe umeamua tu James, wewe sio kuamua.
Kampa hela. Kwani wewe ulisikia pale wewe nilimtongoza mtu wa kike? Wewe si ulisikia pale?
Wewe pale ulimfuata tena pale.
Umesema mwana simu sio anafanya kwamba simu si
Ah,
Wewe ulimfuata tena.
ya.
pale nilimtongoza.
Shika simu yako bwana, shika simu yako. Eh?
Mimi nilimtongoza. Wewe si umesikia rekodi?
Mwelekeze huyu mwana.
Hata kama lakini wewe ulikuja
Huyu bwana.
Nenda mpaka au ingia tu hapa hapa.
ulimfuata tena.
Au ushapita? Ah, nenda kaingilie mbele kule.
Kwani ulimfuata tena? Kwani ulimfuata tena tu unamuuliza eti ulimaanisha
Sasa mimi ilibidi nithibitishe kwa sababu watu wa kike mimi siwezi nikamwamini direct kwamba kusema eti
hizo dharau.
Wewe unasema mwana hajipendi kivi. Yaani mwanangu hata sikuelewi.
yaani swala yeye mwenyewe kwanza hajipendi. Yeye mwenyewe kwanza simemsikia kauli zake hapo.
Sio swali linalomfurahisha, ni masuala ya pesa tu.
Twende mbele, twende mbele.
Anataka arudi.
Hapo.
Yaani mwanangu James, yaani mimi sijaamini kama wako kunifanyia mambo kama.
Sio kama nimekufanyia hivyo kaka, ina maana mwenyewe hujasikia pale.
Yaani sijaamini kabisa.
Ila kaka kipindi mimi nakusikilizisha zile nani voice call wewe kusikia mtu wake mwenyewe anaongea.
Hata kama
Mimi nilimsikia, ila hatuwezi kujua umemshawishi na kipi.
Mimi sijamshawishi.
Ila mtoto ni kweli amenyooka kama anavyosema jamaa.
wangu ulikuja kipindi kile tunaishi geto moja, dakika mwisho unakuja ndo sijui kujipata
Tena kumuona. Tena kumuona.
Ila wewe tayari umeshaishi.
sijui kujilao, lakini
Sasa kuishi hamna. Twende mbele kaka, ingilia ile njia ya kushuka chini pale.
Wewe umeshaishi.
Hapana bado.
yaani mtu mpaka anakuja getoni hapo anasema, "Oa, nisikize James. James, nisikize."
Ah, usianzishe ugomvi kwenye gari. Sasa kwenye gari mnako tuanzishe ugomvi kaka.
Sio kweli. Kwa sababu vitu hivyo vitu haviwezekani.
Tunaenda kujua ukweli kaka. Si umesema wewe uamini kwanza, unaamini kweli mama yake anaumwa?
Wewe kwa mpole.
Huyo mamake anaumwa, na hawezi kuja.
Wewe umesema mamake anaumwa.
Ukifika pale kaka utampigia.
Anakujaje mamake?
Mimi nikifika pale nitampigia.
Utamuuliza amefika wapi? Mwisho tukakalishana, kumbe afiki.
Au uzuri hana baya. Akirequest tu mwenyewe atanicheki tu hapa. Karibu hapa hapa.
Unaona anavyomsifia?
Ah. Sasa kumsifia sasa ndio ukweli mimi nakwambia.
Anajua kama shemeji yake mzee, hapo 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 kamfuata. Hapo anasema eti yeye ndo kanitongoza.
Kwani hiyo pisi ni kali sana yao?
Osi utamuona, subiri.
Kwa mwanangu unamwambia mwana arekebishe masuala ya mavazi na utoaji wa hela.
Eh, baili.
Hatoi hela.
Atoi hela.
Kweli mwanangu hela wewe utoi kwa wadada.
Mwanamke design huwezi kumpata kaka.
Bila hela.
Hawezi ishi naye. Yeye atafute tu hela.
Kwa mwanangu umetumia udhaifu wangu au yaani umeamua kuniona kisa sina, kwa sababu sina hela ukaamua hapo hapo ndo kunitafuta vitu.
Ah, so nimetumia udhaifu wako. Yaani sikiliza, umesikia brother, mimi kama ningetumia udhaifu wake yeye demu ningemtongoza mimi. Lakini mwenyewe si ulisikia pale, shemeji mimi nafanyaje? Na hisia na wewe.
Lakini wewe si umemfuata mara pili, kwani umfuate?
Sasa shida ni kwamba hana hisia na wewe sasa.
Hisia gani? Ah.
Utaforce.
Ila saa
Mwelekeze dereva.
Mbele kidogo pale kaka. Kwa hiyo dada anayepita yule bana ni kichwani. Kwenye geti la kikundi.
Hii ndio mitaa yako ya kufanyia umafia.
Hamna.
Unawachinja tu.
Hamna.
Wanalia kama kuku.
Sio kweli.
Sasa huku amani ipo. Mwisho ukatuona nini huku ukatufunganishia.
Amani ipo. Yaani hapa paka akasimama.
Ila huyu unakili ni mwanao.
Mimi ni mshikaji wangu.
Sawa, mtazamaji, tumefika nyumbani kwa brother. Ampigie kwanza kabla ya yoyote. Dereva, samahani kidogo, kuna mtu tu anampigia simu ana confirm naye kama amefika. Mwisho ikawa afiki tukaondoka, kumbe hapa afiki. Hebu mpigie kwanza.
Pia.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Ah, basi haina noma. Nakusubiri basi.
Okay, poa babangu. Ushafika?
Mimi niko ndani huko, ndio utanikuta ndani.
Okay, poa.
Na hapo.
Amesema?
Anakaribia kufika.
Basi twende ndani.
Tuwai kwanza.
Mtazamaji, sisi na brother. Shukrani, utamalizana na kameramani hapa. Kameramani malizana na dereva kabisa, tukitoka tumetoka. Tuondoke, tuondoke, kameramani tuondoke. Tumefika bana. Hii ndio mitaa Mwenge mpakani. Ndio mtaani kwako?
Eh.
Au si?
Yeah.
Msubiri kameramani. Oya, one love mwanangu dereva, una baya. Hapo.
Wangu James, yani sio kweli.
Ndio hapa.
Subiri, ndio hapa. Chukua mpole.
Kwa twende ndani ili akifika tukute ndani.
Subiri, kwa mpole.
Kweli kabisa. Yaani sio kumchukua demu wangu.
Twende ndani, akifika tukute ndani. Kaka, hii mic sijui ukaitupa, maana naona una hasira. Karibu iweke tu hapa kaka. Umesikia kaka? Alafu wewe usiwe na hasira kaka. Haya mambo ya mapenzi tu.
Kaka nauma. Yaani wewe ungekuwa unafanyaje?
Wewe ndo hapa kaka.
Ya, karibu niingie.
Tuondoke basi. Bwana mtazamaji, ndo hapa tumefika. Odi. Na usio kuingia na viatu?